Kusimama hapa kwenye zoezi ambalo tunaendelea nalo, lakini haya yalikuwa ni maelekezo ya awali ambayo tayari ulishatoa maelekezo ya kukamata magari yote yanayozidisha spidi. Sisi kama Dodoma tunatambua kwamba tunaelekea tarehe 9 Desemba. Viongozi wengi wa serikali, lakini kwa maana magari mengi ya serikali yatakuja Dodoma, au serikali kwenye uhamiaji wa Dodoma, inawezekana tukawa na wimbi la viongozi kuhamia Dodoma. Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kuona hakuna dereva yoyote ambaye atakiuka taratibu. Mpaka sasa takwimu zinaonyesha tuna makosa ya spidi yasiyopungua 1400 kuanzia tarehe 24 mpaka leo, yakiwemo magari ya serikali 76. Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Niseme tu madereva wote wa serikali hapana, sisi tutawachukulia kama watuhumiwa wengine. Hawa ni watuhumiwa kama watuhumiwa wa makosa ya jinai barabarani. Kwa hiyo tutawakamata, tutafunga pingu kama maelekezo yako, ili mradi lazima kila mmoja afuate sheria. Kwa maelekezo yako afande, sisi kwetu ni utekelezaji moja kwa moja, na ni kuahidi tu hapa madereva wa serikali labda watumie mbinu nyingine, lakini kwa kutumia barabara hizi kuzidisha mwendo, kwa maana kukiuka taratibu na mwenendo wa barabara, hilo halitowezekana. Afande, nakushukuru.
Sana kwa hilo. Na sasa hivi wameanza kubadilisha mbinu, wanaona mchana tunawabana sana, sasa hivi wanakimbia usiku.
Ndio. Kwenda. Ndio.
Badala ya kwenda mchana wanakimbia usiku. Kwa hiyo sasa hivi tubadilishe mbinu na sisi, kama mchana tumewadhibiti, sasa wanakimbia usiku mpaka saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku.
Sawa.
Kwa hiyo na sisi sasa tuandae doria, tuwe na gari la doria maalum, tunaweka askari wetu kuhakikisha kwamba wale wote wanaokimbia hata usiku sisi tunakamata tu.
Sawa.
Kwa hiyo tubadilishe mbinu. Sasa hivi mchana wakimbii kwa sababu wanajua tuko barabarani, kwa hiyo tuwafate mpaka usiku. Wanapobadilisha mbinu na sisi tunabadilisha mbinu. Kamata, piga pingu, weka ndani, peleka mahakamani, tutaondolea sifa, tunafungia miezi 6.
Tia pingu, weka mahabusu.
Halafu taratibu mwingine unao. Kwa hiyo tusibembeleze mtu.
Ndio.
Tusibembeleze mtu. Dereva yote anayekiuka sheria, mwendo kasi, awe ni wa gari la serikali na nini, kamata.
Sawa.
Ninakushukuru sana. Asante sana.
Hapana, nakushukuru.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.